Hatua ya Mheshimiwa Lema ya kukata rufaa ilikuja baada ya kunyimwa dhamana na mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha kwa madai kuwa alishawahi kukiuka masharti ya dhamana aliyowahi kupewa katika mahakama hiyo. Akisoma uamuzi huo, naibu msajili wa mahakama kuu kanda ya Arusha Mheshimiwa Angela Rumisha amesema mshtakiwa alishindwa kuonesha kusudio la kukata rufaa na pia alipaswa kukata rufaa hiyo ndani ya siku 10 tangu uamuzi wa mahakama ulipotolewa, utaratibu ambao haukufanyika. Aidha, kaimu msajili huyo alifafanua kuwa uamuzi ulifanyika Novemba 11 na wao walipaswa hadi kufikia Novemba 21 mwaka huu wawe wameshaonesha nia ya kukata rufaa, jambo ambalo halikufanyika, na badala yake walikuja kukata rufaa Novemba 22 ambayo tayari ilikuwa nje ya muda unaokubalika kisheria. Baada ya uamuzi huo, mtuhumiwa Godbless Lema alirudishwa rumande, na wakati viongozi wa Chadema wakidai kuwa hajatendewa haki, mmoja wa mawakili wake Bwana John Malia amesema amezungumza na mtuhumiwa na amewataka wafuasi wake kuwa na subira, kwani yuko vizuri na ataendelea kukaa mahabusu hadi hapo maamuzi yatakapotolewa na wasiwe na wasiwasi wowote.
Ni nini? Ni kweli kuna kitu independent cha mahakama kama muhimili unaojitegemea kwa hukumu ambayo msajili amesema, na attitude aliyoonyesha leo imetushangaza, imetupa maswali mengi, na tutakaa na jopo la wanasheria wetu wa chama, mwanasheria mkuu wetu wa chama pamoja na maafisa na wanasheria wetu, na pengine tutatoa tamko ambalo litakuwa linazungumzisha mahakama zetu.
Ingawa tuna njia ya kwenda kwenye mahakama ya rufaa au kufanya mapitio katika mahakama kuu na ngazi nyingine za juu ya mahakama hii, ametuambia tuache. Ametuambia tuache, yeye atakaa magereza Kisongo kwa idhini yake mpaka hapo ambapo wale ambao ni watesi wake wataamua kumwachia.
Mheshimiwa Lema alifikishwa mahakamani hapo Novemba 8 mwaka huu na kwa muda wote amekuwa mahabusu, na kama hakutakuwa na mabadiliko ataendelea kukaa mahabusu hadi hapo suala lake litakapotolewa maamuzi. Kutoka Arusha, Asraji Mvungi, ITV.